Kichwa cha ujumbe ni ufunuo wa kufunuliwa katika roho. Ufunuo wa kufunuliwa katika roho. Ufunuo wa kufunuliwa katika roho. Hii ni maana ya Mungu mwenyewe. Ufunuo wa kufunuliwa katika roho. Hey, kufunuliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kufunuliwa katika roho, alafu kuna kufunuliwa katika mwili. Lakini usisahau hapa ninaposema ufunuo wa kufunuliwa katika roho, maana yake tupo kwenye bahari ya rohoni. Tumeama katika kuonekana, tumeingia kwenye kuto kuonekana. Tumeama kwenye kufikirika, tumeingia kwenye kuto kufikirika. Tumeama kwenye ulimwengu wa damu na nyama, tumeingia kwenye ulimwengu wa roho. Tumeama kwenye ulimwengu unaopimwa na muda na nyakati na majira, tumeingia kwenye ulimwengu usiopimwa na muda na nyakati na majira. Tumeama kwenye ulimwengu wenye usiku na mchana, tumeingia kwenye ulimwengu wenye nuru tupu. Tumeama kwenye ulimwengu huu wenye upeo huu, tumeingia kwenye ulimwengu wa umilele. Amen. Tumeingia kwenye ulimwengu wa umilele, ulimwengu ambao hautazami muda, ulimwengu ambao hautazami wakati, ulimwengu ambao hautazami majira. Wakati dunia hii inasema muda umetupita, katika ulimwengu wetu ule tunasema bado muda hujatupita. Wakati dunia hii inasema hapana, hapana, katika ulimwengu huo tunasema no, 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 sio hapana, hapana, ni yes, yes, yes. Wakati huku tunasema sijui vipi, wakati kule tunasema iko njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tumeingia kwenye ulimwengu wa umilele. Bwana Yesu asifiwe. Kufunuliwa katika roho. Kwa hiyo kuna kufunuliwa katika roho, afu kuna kufunikwa katika roho. Lolote linalotendeka rohoni linalo uwezo wa kutokea mwilini, lakini linalotendeka mwilini linalo uwezo wa kuathiri rohoni. Usisahau hilo. Narudia. Lolote linalotendeka rohoni linalo uwezo wa kutokea mwilini, na linalotokea mwilini linalo uwezo wa kuathiri rohoni. Maana jambo lolote linalokumba mwili tageti yake ni roho ya huyo mtu. Na jambo lolote linalotokea rohoni tafsiri yake ni kwamba kuja kuwa manifested katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio unaitwa udhihirisho wa mwili ulioanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna jambo limetokea mwilini, tafsiri yake lilishatokea rohoni, labda ukujua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona kuna jambo limetokea rohoni mwako kwa ghafla, ujue hiyo ni athari ya mwili katika roho. Maana lolote linalotokea rohoni ni kwa ajili ya kutokea mwilini. Yaani mlango wa rohoni ni umefungukia mwilini, na yale ya mwilini yako kwa ajili ya kuathiri roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kufunuliwa katika roho. Bwana kanieleza watu wangu wengi wamefunikwa katika roho, hawajafunuliwa. Wanatembea, wanaenenda, wanaishi, lakini wamefunikwa. Yaani kuna kitu kinawafunika katika roho. Kwa katika roho hawawi vile inavyotakiwa kuwa. Katika roho wako namna ile ambayo mbingu haitegemei kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea katika ufalme wa mbingu, lakini si wa mbinguni. Hawaishi kama wa mbinguni. Amen. Wanatembea katika nuru, lakini wako nje ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajajua namna ya kujifunua katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya 42:22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Tuishie hapo. Kumbe kuna wale walioibiwa na kutekwa. Usisahau hilo. Kuna aliyetekwa na kuna aliyeibiwa. Kwa unaweza ukaishi ukawa ndiye yule aliyeibiwa pasipo kujua. Na unaweza ukaenenda lakini ukawa ndio yule aliyetekwa pasipo kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wote wamenaswa katika mashimo. Si tu katika mashimo, lakini kuna katika. Wote wamenaswa katika. Kuna kitu. Ina maana hao walioibiwa, hao walionaswa, hao waliotekwa wamenaswa katika. Unaweza ukajikuta u hai lakini rohoni umenasa katika. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia lango la rohoni limefungukia katika mwili. Kwa hiyo kama umenasa katika kitu fulani rohoni, maana yake udhihirisho wake utatokea katika mwili. Unaweza ukashangaa kuna mambo yako hayaendi, kuna vitu havipangiki, kuna mambo hayasomeki. Kumbe rohoni umeibiwa, rohoni umetekwa. Maana ukiibiwa wewe sio wewe, wewe umekuwa mwingine. Hali ya kuiba amechukua identity yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna yule aliyeibiwa, alafu kuna yule aliyetekwa, na watu wamenaswa katika mashimo, Biblia inasema. Lakini tu si katika mashimo, yawezekana kawa amenasa katika vitu fulani vya roho. Akawa amenaswa akawekwa katika milima, akawa amenaswa akawekwa kwenye magome, akawa amenaswa akawekwa huko, akawa amenasa lakini katika. Hebu sema nakataa.
Nakataa.
Chochote kile ambacho kimenipa mimi kunasa, kikanase chenyewe. Chochote kilichoniteka ninakiteka chenyewe. Chochote kilichoniibia nakiibia chenyewe. Chochote ambacho kimefanya niibiwe, leo ninajirudi kwenye identity yangu kwa jina la Yesu. Ni mimi na familia yangu, ni mimi na familia yangu kwa damu ya Yesu. Krapaye. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaenenda, unatembea, unaishi uko vizuri, lakini ukawa wewe umeibiwa. Amen. Ukawa wewe umetekwa. Amen. Alafu ukawa umenaswa. Hey, katika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wamefichwa katika magereza. Wamefichwa. Hey, wamefichwa. Kumbe unaweza ukajikuta u hai lakini umefichwa. Amen. Kwa hiyo tafsiri nyepesi, ukiona kuna jambo ambalo kwako aliendi vile unavyotaka, maana yake hilo jambo limefichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau hilo. Safari kila tunachotaka lazima kiwe vile. Amen. Kwa hiyo anasema wamefichwa, wamefichwa katika magereza. Kuna magereza, unashangaa hali yangu ni ile ile, niko vile vile, sibadiliki, badiliko ni dogo. Kumbe wamekuweka kwenye gereza. Amen. Na wakikupata wewe, wamempata mwingine tena wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Rapa yekitia. Hebu sema kila gereza, kila gereza lililonishikilia, haijalishi ni gereza gani, lakini leo nalivunja, lakini leo nalivunja, lakini leo nalivunja, leo nalivunja. Vunjika kwa damu ya Yesu. So anasema kwamba wamekuwa mawindo wala hapana okoae. Wamekuwa mawindo, yani hapana okoae, hakuna onae. Tafsiri yake hakuna ajuaye kwamba huyu mtu kashikiliwa. Kwa unaweza ukashikiliwa alafu usielewe ya kwamba umeshikiliwa. Unaweza ukaibiwa alafu usielewe ya kwamba umeibiwa. Unaweza ukanasa alafu usielewe ya kwamba umenasa. Lakini yote ni kwa ajili ya nini? Hii yote ni kwa sababu huyu mtu amefichwa. Kama kuna kitu wameweza kukufichia, wameweza kukufichia, maana yake pia upo uwezekano hata wewe kufichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasema hivi, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Hey, yani wametekwa alafu hakuna hata kutoa msaada wala hapana kusema rudisha. Wamekamatwa lakini hapana wa kusema rudishwa. Wameshikiliwa lakini hapana wa kusema rudishwa. Yani wamekubaliana na hali zao. Hebu sema ninakataa, sitakubaliana na hali yangu yoyote ile, lolote lile ambalo sijalifurahia sikubaliani nalo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninajirudisha, ninajirudisha, ninajirudisha. Mwambie Mungu narudi leo, narudi leo, narudi leo, narudi leo. Karapasakata ropashaketi rapashakata, katika jina la Yesu. Kwa Biblia inasema hivi, wamefichwa. Kwa tafsiri ya kufichwa, huyu mtu rohoni sio tu kafichwa, amefunikwa. Amen. Amefunikwa, sio tu kufichwa, yani rohoni mtu huyu amefunikwa. Katika mwili tutamuona, lakini katika roho amefunikwa. Amen. Ndio maana Mungu akasema hivi, nenda ukaambie wanangu, ni muda wa wao kufunuka katika roho. Hakuna tena uteka, hakuna tena kunasa, hakuna tena magereza, hakuna tena kuibiwa, hakuna. Amen. Kwa nini? Kwa sababu aliyefichwa sasa anafichuka, aliyefunikwa anafunuliwa katika roho. Hebu sema ninafunuka, ninafunuka kwa jina la Yesu. Amen. Kwa anasema hivi, kuna hao watu sasa, kuna watu wanaishi, wanaenenda, wanalala na kuamka, lakini wameibiwa, wao sio wao. Kwa sisi tutaona mtu anatenda matendo kabisa, lakini tusijue yeye sio yeye. Na ndio maana usishughulike na mwenye mwili, shughulika na mmiliki wa huo mwili. Amen. Kwa hiyo tutaona hivyo wakitenda, tutaona wakiongea, tutaona wakiwaza, tutajua ni wao, lakini sio wao, maana ni wale walioibiwa. Maanake sio wao wayatendao, wameibiwa, identity yao haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, kwa tutaona wengine wanaenenda, wanatembea, wanafanya mambo mengi, lakini kumbe ndani wametekwa, wao ni mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema na kushukuru Mungu, maana kilichoniteka kimetekwa leo chenyewe kwa damu ya Yesu. Andika aina za kufunuliwa katika roho. Kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni kufunuliwa na Baba wa mbinguni. Aina ya kwanza ni kufunuliwa na Baba wa mbinguni, na aina ya pili ni kufunuliwa. Aina ya kwanza kufunuliwa na Baba wa mbinguni, aina ya pili kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa Biblia inasema katika ile Isaya, hakuna asemaye rudisha. Tafsiri yake ni kwamba kuna mahala Mungu anangojea sisi tuseme. Hey, hey. Mungu hakutupa kinywa kwa ajili ya kula tu, alitupa kinywa pia kwa ajili ya kuongea. Amen. Kuongea, kusema. Muda mwingine kaa chumbani mwako, anza kujiongelea mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni tajiri, mimi ni mbarikiwa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sisi ndio wale wenye kuushinda ulimwengu. Amen. Unaanza, unaongea, unasema hili, unasema lile. Hapo kiwango cha kuongea ndicho kiwango cha kumiliki. Afrika hivi, umiliki wako wa mwilini huu ni kwa ajili ya kile kilichoongelewa wakati wa shida yako. Usisahau. Kwa watu wengi leo hii wamejikuta wako kwenye mitego ambao wamejinasisha wenyewe, wamejitengenezea wenyewe, kwa sababu mtego unaanza kutengenezwa pale wakati upo kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Alafu kile unachokiongea ndicho kile utakachokiishi.
Sema lolote lile nililoliongea wakati ambao mazingira yangu hakuwa rafiki, wakati ambao akili yangu ilichoka, ufahamu wangu ukachoka, nikajiongelea mambo mabaya juu yangu ama juu ya familia yangu. Na yawezekana nilinung'unika, yawezekana nilalamika, yawezekana niliongea maneno mengi, lakini leo kila neno ambalo linanipa ubaya, linanipa ugumu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Amen. Tutaanza na kufunuliwa na Baba wa mbinguni. Kufunuliwa na Baba wa mbinguni. Hatuwezi kujitenganisha na mamlaka ya Baba wa mbinguni. Hata sala yetu inapoanza, Baba yetu uliye mbinguni. Yaani Yesu anaambiwa na wanafunzi, tufundishe kusali. Alafu Yesu eti anaanza kuwafundisha wanafunzi kusali, lakini anaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni. Hey, mamlaka ya Baba usisahau. Na ndio maana kuna maombi yenye nguvu kama maombi haya. Umekaa chumbani mwako afu unasema Baba yangu wa mbinguni, naomba unitendee hili, naomba unitendee hili, naomba unitendee hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kuwafundisha kusali, anasema Baba yetu uliye mbinguni. Lakini pale anaongeza mikate kuwa mingi, anasema nakushukuru Baba yangu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kutenganisha imani na mamlaka ya Baba aliye mbinguni. Lakini kuna majira tunaona matunda ya Baba kwa namna ya neema tu. Lakini kuna neema inatakiwa ni zaidi ya kufunguka, au ni zaidi ya kuja kwetu, au ni zaidi ya kuonekana, kama tu sisi tutajua kukaa kwenye hili lango la Baba wa mbinguni. Tusome Mathayo. Mathayo 16. Mathayo 16:17. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwili na damu havikufunua hili, ila Baba yangu aliye mbinguni. Hey, kuna mazingira ili uweze kutoboa ni lazima Baba aliye mbinguni afunuke kwako, akufunulie, uwe ndiye yule uliyefunuliwa na Baba wa mbinguni. Akasema heri wewe Simoni, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hivyo. Mwili na damu unachoka, mwili na damu unakata tamaa, mwili na damu unaenda kuna sehemu una give hapo. Amen. Mwili na damu unaenda kuna sehemu unatamani hata urudi nyuma au hata umwache Yesu. Unaweza kusema mbona nimekaa kwa Yesu sioni matunda ya Yesu, nimekaa kwa Mungu sioni kazi za Mungu, ninampenda Mungu lakini mbona ananikuta? Ni kwa sababu unatumia akili ya mwili na damu. Lakini kuna wakati ukitaka uvuke zaidi ya mwili na damu ni kufunuliwa na Baba wa mbinguni. Amen. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha wokovu na kufunuliwa huku na Baba wa mbinguni. Sasa kuna Wakristo aina mbili. Kuna Wakristo walio nje ya Baba wa mbinguni alafu hapo kwa Mungu. Alafu kuna Wakristo walio ndani ya Baba wa mbinguni alafu wote wako kwa Mungu. Na ndio maana wote tuna wokovu, lakini kila mmoja anapiga hatua zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usilisahau hili. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengine Mungu anangojea wewe ukae, wewe ufanye. Maanake ukishindwa kufanya, Mungu afanyi. Unatakiwa ufanye. Sasa utawezaje kufanya yale unatakiwa kufanya? Muda mwingine ukiwa akili yako wewe utambui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio labda uwe na neema ya kuwa na nabii wa Mungu. Ndio anakuelekeza hiki unatakiwa ufanye hivi, hapa unatakiwa utende hivi, hapa nenda hivi, hapa ishi hivi. Yaani unafanya kile ulichotakiwa kufanya ili Mungu afanye. Kwa hiyo kuna mambo ili Mungu afanye, anza kufanya wewe.
Mungu anamwambia Joshua, zunguka ukuta wa Yeriko. Maanake kulikuwa hakuna uwezekano wa Mungu kuangusha Yeriko kama tu haukuzungukwa. Kwa kuna mambo mengine ili Mungu aanze kuyafanya ni lazima tuanze kuyaendea, tuanze kuyafikia, tuanze kuyafanya. Haijalishi yakoje, lazima tupige hatua ya kuelekea mbele ili tuanze kuyaona hayo yakifanyika. Sasa utajuaje ili natakiwa kufanya? Ukiwa unatumia akili ya damu na nyama, hapo ndo mtu unafika sehemu unagonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Au ndo unakutana na mtu amekaa kwenye wokovu, anaamua kusali nyumbani, maana haoni kitu, haoni jipya. Umwambie nini juu ya Mungu? Mungu anamjua, lakini haoni matunda ya Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu akili yake mara nyingi ni akili ya damu na nyama, lakini akili kuna wakati inagonga mwamba. Unahitaji akili nyingine, unahitaji ufahamu mwingine, unahitaji namna nyingine. Hii namna ndio kufunuliwa na Baba wa mbinguni. Ukifika wakati ambao unatakiwa ufunuliwe, Baba mbinguni mwenyewe anafunguka kwako, anakufunua, anakueleza hapa hivi, hapa vile. Unashangaa sehemu ya kushinda unashinda kweli kweli, sehemu ya kushindwa unashinda kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu umefunuliwa na Baba wa mbinguni. Rapa shakata. Emsema, he Mungu, he Mungu, nipe kufunuka katika wewe Baba yangu wa mbinguni. Roho yangu ikafunuke juu yako, ikafunuke katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kwa tafsiri, kuna mwili na damu, alafu kuna Mungu. Kumbe kile cha Mungu kikifika kwenye mwili na damu, cha mwili hakijui, kwa sababu cha Mungu kinajulikana na Mungu. Yaani cha roho kinajulikana na roho, cha roho hakijulikani na mwili, labda tu roho Mungu atumie rango la mwili. Ndio pale utashangaa unatoa sauti, wewe Bwana vile vile vile. Yaani Mungu katumia rango la roho kufikia mwili. Lakini kuna taarifa zingine na kuna namna zingine Mungu anamalizana na wewe tu rohoni mwako. Kwa sababu roho haiendani na mwili, yani mwili haija experience roho, inapishana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ukae kwenye zile frequency moja za rohoni, ukae kwenye ile frequency moja, maana ni lazima roho yako uje kuifufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, kila anayetaka kuzika roho yangu namzika mwenyewe. Kila anayetaka kuzika nafsi yangu namzika mwenyewe. Kila anayetaka kuzika mwili wangu nazikwe kwa damu ya Yesu. Najifufua upya rohoni mwangu, nafsini mwangu, mwilini mwangu, ni mimi na uzao wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa kwa kuna majira ambayo Mungu mwenyewe anafunua, yaani Baba mbinguni anakaa anajifunua kwa mtu. Hii ndio inaitwa kufunuliwa kwa Baba mbinguni ndani ya mtu. Manake kuna mazingira utafika akili haitakupa kupenya, ufahamu hautakupa kupenya, ujanja wako hautakupa kupenya. Kuna wakati utafika utajiona mimi kumbe si kitu, yani kumbe mimi hamna. Amen. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umejitumia lakini hujajipa jibu. Hapo anabidi ahusike Baba mbinguni mwenyewe, ndio anafunuka anakupa solution. Yani ukiona umefika wakati ambao akili yako, ufahamu wako, utashi wako, uelewa wako umegonga mwamba, ujue hiyo sehemu inamhitaji aliyekuumba mwenyewe. Wewe mwenyewe usikujipa jibu. Amen. Sema kila sehemu inayohitaji Mungu wangu afanye hiyo sehemu na ikafanyike kwa damu ya Yesu. Amen. Sasa mambo ya rohoni, kwa sababu tupo katika roho, tumehama katika mwili, tupo kwenye ulimwengu usioonekana, tupo kwenye ulimwengu wa milele. Amen. Tuko kwenye ulimwengu wa utakatifu, tuko huko kwenye ulimwengu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya ya rohoni, Mungu anatumia mambo ya rohoni kudhihirisha roho yake ndani yetu. Usisahau. Kwa hiyo mambo ya rohoni hayafanyiki kama uko rohoni. Ukisikia mtu asema nilikuwa katika roho, sio inawezekana alilala, hata hapa kwenye nipo katika roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia nipo katika roho, maana yake roho iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usisahau hili. Ukiona mtu usiku anaota, anaota ndoto, anaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake roho yake ikachukuliwa kwenye mkono. Yaani mtu anaota ndoto ni mpaka Mungu achukue roho yake kwenye mkono. Yaani roho ya mtu ikae kwenye mkono. Na ndio maana lazima ujifunze kukaa kwenye mkono wa Mungu kwa muda mrefu. Rapa seketi. Kwa ukiona mtu akwambia mimi nimeona maono, mimi nimeota ndoto, mimi sijui nilikuwa katika roho, sio tu katika roho, ulikuwa kwenye mkono wa Mungu. Biblia inasema, Ezekieli anasema kwamba nikatolewa kwenye mkono wa Mungu, Bwana akaniweka kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba unachokiona si tu ulikiona, maana yake Mungu alikutoa katika roho. Hey, Mungu gani alihusika? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayotesha ndoto ni Roho Mtakatifu. Narudia, anayotesha ndoto ni Roho Mtakatifu, na anayeonyesha maono ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho, Mungu naye ni roho. Kwa hiyo tupo kwenye frequency moja, na mimi nami ni roho. Kwa tafsiri yake mimi ni roho, Mungu ni roho. Hey, Roho Mtakatifu naye ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hakuna kinachotukwamiza. Tukiingia kwenye ulimwengu wa roho tunabadilika. Tumetoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, tumeingia kwenye ulimwengu wa kufunuliwa na Baba mbinguni. Hebu sema nafunuka, nafunuka. Ninafunuka, nafunuka. Nafunuka, nafunuka. Ninafunuka katika jina la Yesu. Sasa nimesema hivi, Mungu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho, Yesu Kristo ni roho, Baba mbinguni ni roho, na wewe pia ni roho. Kwa kuna mazingira ili uweze kupita, ni lazima urudi kwenye asili yako ya kwamba wewe ni roho, wewe sio mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili utalala, mwili unaweza ukaanguka hapo kabakia hapo. Amen. Lakini roho hii hai. Na ndio maana hakuna anayeweza kuchukua mwili wako au kuutesa kwa namna ya kichawi, kwa namna ya kishirikina, kwa namna yoyote bila wewe kujua. Ukiona hujui, maana yake uhusiano wako na Mungu uko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja nikamweleza Mungu, kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea. Wakati ninamwombea, Bwana akanionyesha kitu cha ajabu. Akanionyesha anaishi kwa mzee. Yaani anaishi kwa mzee, ndio anafanya pale makazi. Analala pale, anaamka pale, anakalia pale, maisha yake yuko pale na pale, kapewa usimamizi wa kusimamia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamweleza, kwani uko wapi sasa hivi? Ananiambia mimi niko ofisini. Uko ofisini? Akaniambia ndio. Nikamwambia pole, uko kwa mzee bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maanake huyu alichukuliwa bila kujua, wakachukua roho. Hey, wewe ni roho. Maanake roho yako ina moto wa Mungu. Zile sifa za Mungu unazo. Biblia inasema sisi ni miungu midogo. Kuna wakati tunawaka, alafu wao wanapata tabu. Amen. Tunaposema yeye ni nuru, sio tu Kristo ni nuru, mimi ni nuru. Giza linikaribia. Sijajua wewe. Amen. Ukifungua biashara unafanya kazi, wewe ni nuru kazini, wewe ni nuru kwenye biashara. Maanake ni lazima giza likimbie, wewe utoboe. Hebu sema natoboa, natoboa. Sema natoboa, natoboa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukisoma Biblia inasema hivi, Yesu akapewa jina lipitalo majina yote. Sio tu jina katika mwili, jina Yesu ni jina katika roho. Ndio maana tukiongea kwa jina la Yesu pepo linaondoka. Kwa sababu sio pepo katika mwili bali ni pepo katika roho. Kwa hiyo tafsiri nyepesi, Yesu alipewa jina rohoni. Hey, kuna mtu ananielewa hapa? Alafu hilo jina la rohoni alilopewa tukilitumia hata kama tukiwa tumelala, hata tukiwa tumeamka tu tumetoka hivi kuamka, tukiwa kwa jina la Yesu pepo linaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana sijalitamkia kwenye usingizi, nimelitamkia katika roho. Hebu sema leo natamka katika roho. Sema leo natamka katika roho. Sema ninatamka. Lazima nimiliki, lazima nibarikiwe, lazima nifanikiwe, ni Lazima ninachotaka ninakipata kwa damu ya Yesu. Yes, kwa Mungu ni roho na wewe ni roho. Maanake kuna mambo mengine ili uweze kumwona Mungu, trust me, ukibakia katika akili yako ya damu na nyama utasota miaka na miaka. Usilisahau hilo. Kuna mambo mengine ili uweze kutoboa lazima urudi kwenye identity yako. Who are you? Wewe ni nani? Ukisharudi huko unaanza kujizalisha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Yesu anamwambia nani? Simon. Anamwambia kwamba si damu na nyama, si mwili, si ufahamu wako, kwa sababu ufahamu wako usingeweza kujibu. Yesu aliuliza swali afu wote akakosa majibu, afu Petro ndo akaongea. Tafsiri yake kuna maswali unajiuliza. Amen. Kuna mambo yamekaaga tu hapo. Mbona unakuja ibadani ni wa Mungu lakini ya kwako yako hivi? Mbona unampenda Mungu? Unapataje nguvu ya kunishuhudia mimi? Ndio maana kuna mtu mmoja nikamchallenge, nikamwambia hivi, wewe utaniaminishaje mimi niokoke? Okay, mimi nampenda Yesu, okay. Lakini utaniaminishaje mimi niokoke? Nje na hiyo kusema labda unasamehewa dhambi na kwenda mbinguni zima milele. Kipi kingine iko? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipi kingine? Amen. Usisahau ile. Sasa hapa tumeingia kwenye elimu ya chuo kikuu rohoni. Yaani elimu ya watu wazima wanaojitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana usiishi kama wengine walivyozoea kuishi. Kwako ishi tofauti. Yule Mungu wa wengine kwako akawe ni Mungu wa tofauti. Na ndio maana kuna mtu nikamweleza hivi, mimi siiti Mungu, mimi naita Mungu wangu. Amen. Ninajijua mimi na nani? Na Mungu wangu. Sio tu Yesu, ni Yesu wangu. Okay, Yesu yuko mwingi huko. Amen. Mungu yuko mwingi huko, lakini namtaka Mungu wangu mimi. Na ndio maana kuna wakati lazima uingie kuomba maombi ya Mungu wako kama wewe. Hey, Mungu wangu nataka njia hapa, sio Mungu. Hey, Yesu, Yesu wangu nataka njia, wewe ni wa kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mpya. Hebu sema nataka niwe mpya. Nifike kule ambapo sijawahi kufika. Niingie kule ambapo sijawahi kuingia. Niafikie yale ambayo sikuwahi kuyafikia kwa damu ya Yesu. Okay. Andika kitu hiki. Kwa Baba mbinguni huwa anafunua mambo, lakini kuna mambo matatu ambayo Mungu amenihimiza nizungumze nawe. Jambo la kwanza, andika hili. Mungu kufunua mambo ambayo aliwaandalia wampendao. Mungu kufunua. Mungu kufunua mambo ambayo aliwaandalia wampendao. Mungu kufunua mambo ambayo aliwaandalia wampendao. Yaani kuna mambo Mungu alishaandaa kwa ajili ya wale awapendao na kwa ajili ya wale wampendao. Wewe unampenda Mungu? Unampenda Mungu? Basi kama unampenda Mungu, kuna mambo ambayo tayari aliandaa kwa ajili yako. Lakini usipokuwa makini unaweza ukashangaa kabisa mpaka unaondoka duniani haujawahi kufikia jambo hata hili moja ambalo kakuandalia. Maana yake ulichukui katika mwili, unachukua katika roho. Alafu katika roho linakuwa reflected katika mwili, linatokea katika mwili. Hatuanzi kuchukulia katika mwili mambo ya rohoni, tunaanza kuchukulia katika roho, alafu yanasadikika katika mwili. Na ndio maana Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Kumbe imani ni mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu imani ni kutarajia, si tu kutarajia, imani ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uhakika. Hey, msema nainua uhakika wangu. Nainua uhakika wangu. Sasa hivi unamkuta mtu anaweza akaomba, unamkuta mtu anaweza akafunga, unamkuta mtu anaweza akaenda ibadani kabisa, lakini hana kitu kinachoitwa uhakika. Amen. Hana kabisa. Anaweza kaombewa akaeketa mkono, lakini hana uhakika. Amen. Unaweza ukaomba mwenyewe unaomba, lakini huna uhakika. Amen. Na dalili namba moja ya kujijua kwamba una uhakika ni hali ya kujisemesha ndani mara kwa mara kwa namna ya kujikatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukashangaa tu umekaa kuna kasauti tu kana kusemesha ndani kwa ndani. Yaani maana yake umeshaibia uhakika.
Ukiona kuna hali ya namna hii, maana yake ingia moja kwa moja kuuteka na kuumiliki tena uhakika wako. Maana yake shetani kashaona kuna kitu kinaitwa uhakika na wametaka kukichukua, na Mungu mwenyewe ameamua kukupa hayo mafunuo, uende ukauchukua uhakika wako. Uko uhakika wewe kufanya vizuri sana. Nasema uko uhakika wa kufika mbali sana. Uko uhakika wa kuvuka mipaka. Upo uhakika. Lakini shetani anateka na kitu kinachoitwa nini? Uhakika. Kwa nini maana imani? Uamini, imani ni uhakika. Sio tu uhakika katika kuonekana. Imani ni uhakika kutoonekana. Kwa penye kutoonekana, hapo ndio uhakika upimwa. Wakati ambapo kuna mambo unayataka, kuna mambo unayategemea, kuna mambo unayafikiria, kuna mambo unayawaza, unasema Mungu naye si ili utende, ili nalo si ufanye. Wakati huo upo kwenye kutoonekana, maanake hapo Mungu anakupima kwenye uhakika. Kwa hiyo kazi ya yale ambayo hayaonekanagi ni kupimwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kila ninapopimwa uhakika nikakutwe ninao uhakika. Kila ninapopimwa uhakika nikakutwe na uhakika. Sasa usilisahau, ipo connection ya direct kati ya yale mambo ambayo Mungu kayatarajia kwako, yani kayapanga, kayapangilia, kasema nitayaleta, na uhakika wako. Uhakika ndio kimiliki. Yeah, hiki ni changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika Korinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hey, kumbe kuna mambo ambayo hata sikio lako halijawahi kusikia. Alafu kuna mambo ambayo hata jicho lako lenyewe halijawahi kuona. Alafu kuna mambo ambayo hata moyo wako haujawahi kuexperience, lakini hayo yote umeandaliwa. Lakini ili uyamiliki hayo, unakamatwa kwenye kitu kinachoitwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya Baba mbinguni ni nini? Ni kufunua yale ambayo alikuandalia. Lakini kumbuka, wewe unayajua uliyoyasikia. Yaani ufahamu wa mwanadamu katika kufahamu ni yale aliyoyaona, aliyoyasikia, aliyo experience, aliyowahi kuyapitia ndani ya moyo. Yaani hayo ndio yeye anasema mimi najua. Amen. Lakini kuna kile usichokijua ambacho sikio lako halijasikia, na ni haki yako kumiliki, na ni haki yako kupokea. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Na kuna yale ambayo jicho halijawahi kuona kabisa, tena halijawahi hata kuona kwa mwingine. Amen. Lakini hayo pia Mungu alikuandalia. Na ndio maana ustahili kuwa hivyo. Yaani huu ndio ukweli. Ustahili kuwa hivyo. Sasa kwa nini uko hivyo? Ni kwa sababu tu kwenye jicho wamekupiga upofu, kwenye sikio wamekupiga upofu, kwenye moyo wamekupiga upofu. Barikiwe mwanangu. Kwa hiyo ukipigwa upofu, tafsiri yake ni kwamba jicho haliwezi kuona. Wewe ni kipofu. Utaishi kama wengine wanavyoishi. Wakati wengine wanalalamika eti na utakaa utaanza kulalamika. Wakati wengine wananungunika na utaketi utanungunika. Hey, hapana. Ni mimi na uzao wangu hatutanungunika. Amen. Nasema ni mimi na wanangu ambaye ni wewe. Amen. Ni lazima tufikie kule ambapo tunatakiwa kufika. Lakini changamoto kubwa, shetani anachukua kitu kinachoitwa nini? Uhakika. Amen. Kwa kuna muda unaingia maombi kumwambia Mungu, kuna lile ulioniandalia ambalo jicho langu halijawahi kuona, ambao moyo wangu haujawahi kabisa ku experience, ambao sikio langu halijawahi kusikia. Hayo Mungu nataka niamiliki. Sema napokea kila jambo ambalo sijawahi kuliona kwa macho yangu. Ninapokea kila jambo ambalo sijawahi kulisikia kwa sikio langu. Ninapokea kila jambo ambalo moyo wangu haujawahi kuexperience. Ninapokea. Sina kizuizi chochote cha kupokea kwa damu ya Yesu. Sasa kuna vitu vya kuzingatia katika kuchukua yale ambayo Mungu kakuandalia. Kuna mambo matatu tu, kuwa makini. Jambo la kwanza jicho, jambo la pili sikio, jambo la tatu moyo. Na hizi ndo sehemu au ndo milango shetani anaotumia kumkamata mtu na kumweka chini yake. Jicho, sikio, moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yakitokea ndani ya mwili wako ukajaza moyoni, trust me. Trust me. Wewe utakesha utamwona Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu moyo wako umebeba mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Wa Mungu wako pamoja na Mungu. Usilisahau hilo. Wa shetani wako pamoja na shetani. Wa Mungu wako pamoja na Mungu. Wa shetani wako pamoja na shetani. Sasa anachofanya shetani ni kwamba ili usipokee yale mambo ambayo Mungu amekuandalia, anachofanya, kwa sababu milango iko mitatu, yani jicho, sikio, moyo. Anachofanya ni anakutenganisha na Mungu kwenye hayo mambo matatu. Moyo wako unabeba vitu ambavyo vipo kinyume na Mungu, sikio lako linasikiaga tu mambo ambayo yako kinyume na Mungu, na jicho lako. Kwa hiyo utashangaa unasikia tu vitu ambavyo hutarajii, alafu ukishavisikia vile vina kudestroy kabisa. Unashangaa unaweza ukaona kitu usichotarajia kuona, alafu kumbe lengo la kuona au lengo la kuona unatendewa au unafanyiwa au umeona mwingine anafanya ni kwa ajili ya kukutoa kwenye ule uungu wako. Mengine anaingia kupitia moyo, ili kupitia moyo Mungu asikumiliki, maana injini ya mwanadamu ni moyo. Makao makuu ya mwili ni moyo. Mungu anakaa moyoni. Yesu anakaa wapi? Moyoni. Akai kwenye vidole, sio kwenye nyayo. Anakaa rohoni, afu anafanya manifestation yake kwenye mwili mzima. Kwa anachofanya shetani kwamba analeta mambo ambayo moyo wako wenyewe utavunjika, moyo wako mwenyewe utakata tamaa. Kwa ukishaona kuna jambo limetokea, afu moyo wako ukapata tabu, moyo wako ukapata shida, maana yake ni kwamba hii ni indicator ya kwamba shetani alikuwa anacheza na mlango ili akutenge na kuwa pamoja na Mungu. Maana Mungu ili atende kazi na wewe ni lazima awe pamoja na wewe. Ndio maana kuna siku nikawaeleza kwamba mimi simtumikii Mungu, mimi ninatumika pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ukivifanya peke yako, kuna mazingira utaachwa, kuna mazingira utagoma, kuna mazingira hutaenda, kuna mazingira utaduama, kuna mazingira utagonga mwamba. Lakini ukiwa pamoja na Mungu, mazingira yasiyozaa yatazaa, mazingira yanayokwama vikwazo vinatoka, maana upo pamoja na Mungu. Biblia inasema Yusufu alipokuwa gerezani hakuwa mwenyewe, alikuwa pamoja na Mungu gerezani. Akiwa kule kule akapewa ukuu wake. Hey, hata kama tupo kwenye majaribu, uko kwenye jaribu, upo ukuu wako. Hey, hebu sema upo, upo, upo. Sema upo kwa jina la Yesu. Sasa sema Mungu, nataka niwe pamoja nawe. Nataka niwe pamoja nawe. Moyo wangu uwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Kwa hiyo usisahau hili. Ni sikio, ni macho, ni moyo. Linda vitu vitatu. Sikio lako linasikia nini? Imani haiji nje ya kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kwa target kubwa ya sikio ni kutengeneza aina ya imani. Kwa hiyo mtu mwenye imani unaanza kuangalia anasikia kwa level ipi. Kiwango cha kusikia ndicho kiwango cha imani. Sio tu kusikia yale ambayo anasikia, bali kusikia kile chenye kuinfluence, kusikia kile chenye kuathiri. Ile athari inayoletwa kupitia sikio ndio tunaweza tukajua huyu mtu ana imani kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni mpango wa Mungu uende kwenye yale aliyokupangia, lakini huwezi kwenda kama Baba mbinguni hajakufunulia. Kwa tafsiri yake, kwa nini hujaenda huko? Kwa nini unaweza ukajikuta umepata kitu ambacho tu cha kawaida wengine pia wanapata? Hey, Biblia inasema kuna mambo ambayo sikio hajawahi kusikia ni lolote lile, ila ni kwako utasikia wewe. Jicho hajawahi kuona ni kwako tu, mwenyewe ndio utakuwa kwanza kuona. Hey, miujiza mikubwa ambayo hata mwenyewe ukisimama sasa, hata ukieleza watu wanashangaa imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuende kwenye frequency za juu mpaka ufahamu wetu wenyewe ugome, afu utoboe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofikia sehemu ambayo ufahamu umefika mwisho, hapo unasema hapa hapa ninajiongeza tena, unainuka tena zaidi ya ufahamu wako. Hebu sema ninainuka zaidi ya ufahamu wangu, nainua imani yangu, nainua imani yangu, nainuka zaidi ya akili yangu, nainua imani yangu, nainua imani yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo yapo hayo mambo.
Jambo la pili, andika Mungu kufunua mambo ya siri. Kwa kuna yale mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako hayo, lakini kuna mambo yanaitwa mambo ya siri. Afu eka mabano, andika mafumbo ya Mungu. Afu mbele utaweka kideshi pia utaandika mafumbo ya Roho. Kuna mafumbo ya Mungu, kuna mafumbo ya Roho ambao hayo ni siri, yani mambo ya sirini, ila Mungu ameahidi kukufunulia. Kwa usipokuwa makini unaweza ukajikuta hata siri za Mungu huzijui. Hey, unaweza ukajikuta hata mambo makubwa huyajui. Ndio maana nikashangaa hivi, Mungu, mimi nishangaage tu, nimekuwa tu nimeingia tu paradiso, chapeti nimeingia paradiso. Hata paradiso siijui. Hey, eti tu nimeingia mbinguni, hata mbinguni siijui mbingu ikoje. Hey, nianze eti nitamuuliza nani? Nitamuuliza mpendwa mwingine au malaika eti hii ndo mbinguni hapa wapi? Kwa sababu kuna fumbo ulitakiwa ulijue. Kuna tukio linaitwa tukio la mwana kondoo. Nikasema hey, kwa hata tukio la mwana kondoo niwe siku hiyo mshamba na shangaa. Hata sijui viti vyake vitakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kiu. Heri walio na kiu na njaa, hao Mungu atawajaza, Mungu atawashibisha, Mungu atawaonyesha, maana wana kiu ya roho. Mungu hawezi kukupeleka usipotaka kwenda. Anza kutaka. Mafumbo yapo, anza kuyataka. Mungu anaweza kukufunulia vitu ambavyo hukuwahi kuvijua. Na hii ndio iko siri ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya watumishi wa Mungu kwenye kujua siri za watu ni kwenye mafumbo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaja mtu mfahamu, mtambue, lakini uhusiano wangu mimi na huyo mtu uko roho, yeye ni roho na mimi ni roho. Kwa mafumbo yake Mungu wangu anayajua. Mungu ndo anaonyesha jinsi ya kuyasema, ni vile roho atakavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau hilo. Amen. Kwa mafumbo ya rohoni yanapatikana hapa. Kwanza ukashangaa unafanya jambo halifanyiki. Maana hapo unatakiwa upate fumbo la roho. Mungu nifanyaje? Amen. Hilo fumbo lazima likae vizuri. Kuna kile kitu unakitaka unapigiwa tu mark time, mark time, mark time. Nitakaa hivi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa fumbo la roho. Kwenye mazingira ambayo sisi hatuna, iko kitu ndo kinaitwa fumbo. Roho nilipojibu. Sasa hii tupate fumbo, jibu la fumbo, ni lazima tuje kwenye Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni akufunulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andika kitu hiki. Kumbukumbu 29. Kumbukumbu 29, 29. Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria. Kumbe kuna wale ambao wamefunuliwa kwenye ukawaida tu, kuna wale ambao wapo kwenye siri ya Bwana. Yaani kuna watu wapo kwenye mambo ya siri ya Bwana. Kuna watu wapo tunaishi nao, tunaenenda nao, tunakuwa nao, lakini wapo kwenye mambo ya siri ya Bwana. Alafu unaweza kujikuta wewe upo kwenye ukawaida tu wa yale yaliyofunuliwa katika kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana muda mwingine lazima umwambie Mungu, Mungu mimi nataka mambo yale asili yawe ya kwangu, yale asili yako. Maana mimi ni roho na yeye ni roho, tupo kwenye frequency moja. Yale asili yako mimi ndio nina yataka. Na Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi hawaingii kule wanakotaka kuingia au kule wanakotakiwa kuingia, ni kwa sababu kuna fumbo limemiss. Na kama umemiss kwenye fumbo, maana yake ni kwamba ili uweze kuingia kule unakotakiwa kuingia, maana yake ni lazima uwe ujirestart kwenye fumbo la rohoni. Ulichokimiss ukipate ndio uingie kwenye solution. Sema kila nilichokimiss rohoni, kila nilichokimiss rohoni, kila nilichokikosa rohoni, ninakipata, ninakipata, ninakipata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mafumbo ya rohoni ni yangu mimi, mafumbo ya Mungu ni yangu mimi. Yale ambayo bado hajafunuliwa ni yangu mimi. Zile siri za Bwana ni zangu mimi. Roho yangu ifunuke, roho yangu ifunuke, roho yangu ifunuke, ifunuke katika Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Nasema upokee kwa damu ya Yesu. Nasema upokee kwa damu ya Yesu. Kitu kingine andika, Mungu kufunua, utaweka mkato. Mungu kufunua mkato, kufunuliwa kwa neno. Yaani Mungu kufunua neno au kufunuliwa kwa neno ndo ule mkato. Bwana Yesu asifiwe sana. I mean stroke. Kwa hiyo hapo tutasoma katika kile kitabu cha Luka 8. Luka 8:17. Biblia inasema hivi: kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Kumbe kila neno lazima lijulikane, alafu kila neno lazima liwe wazi. Luka 8:17. Nimesema Mungu kufunua kwa neno au Mungu kufunuliwa kwa neno. Amen. Maana yake kuna wakati lazima Mungu Baba mwenyewe aingie akufunue kwenye neno. Kile kilichofichwa ukijue, kile usichokijua ukifahamu. Ndio maana muda mwingine unamwambia Mungu, kipi ambacho sikijui juu ya hii familia yangu? Kipi ambacho sikijui juu yangu? Ni kipi hiko ambacho sikijui katika hiki ninachokifanya? Ni kipi hiko ambacho sikitambui? Ninataka nikitambue. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio lile neno lililofichika linafunuliwa, lile neno lililositirika linawekwa wazi. Maana yake kuwekwa wazi, unawekwa kwenye kule kwenye kutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usisahau hili, andika, kila kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Kila kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Yaani hatuwezi kutenganisha kilichoumbwa alafu na neno. Kwa hiyo upo uhusiano wa moja kwa moja kile kilichoumbwa na neno. Sasa kila kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Tutasoma Mwanzo 1:3. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Si tu Mungu akasema iwe nuru. Biblia inasema Mungu akasema. Maanake Mungu akatamka, akatoa neno. Maanake kile kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie hapa. Kwa kila kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Unaanza kuangalia ni kipi kilichoumbwa. Ni simba. Simba na uhusiano na neno. Unaweza kumtamkia simba na simba akatulia. Miti ina uhusiano na neno. Unaweza kutamka neno kwenye mti na mti ukakauka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Na unaweza kumtamkia mtu neno na lile neno asitoboe kwa neno lako. Maana yake kila kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Tumia mdomo wako. Mdomo wako una kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile kilichoumbwa kina uhusiano na neno. Chochote kile unachotaka unakidrive kwenye neno. Ndio tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi sasa tunaingia katika namna ya sisi kutamkiwa kuliko kujitamkia. Ni wakati wewe pia kujitamkia. Maana upo uhusiano wa moja kwa moja kile kilichoumbwa na neno. Maana neno linajua hiki kilichoumbwa kimeumbwaje, kimetengenezwaje, kimewekwaje. Neno lako hilo hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisema mimi ninavuka, haijalishi koje, ni lazima uvuke. Hapo ukisema mimi nashindwa, trust me, hata akatokea tumia hautoboi. Ni kwa sababu neno lako limekufunga. Hebu sema kila neno lililonifunga, kila neno lililonipa kukwama, nalipangua kwa damu ya Yesu. Sasa andika hiki, mwanadamu ni idea ya neno. Kwa kila kilichoumbwa kina uhusiano na neno, okay. Lakini pia mwanadamu ni idea ya neno. Mwanzo 1:26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akasema, maanake Mungu akatoa idea, na sio tu idea, akafanya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale, lakini kilichobakia ni kutengeneza tu limwili.
Ila aliposema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, maana Mungu aliumba roho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pale Bwana Mungu akachukua mavumbi akapulizia pumzi ya uhai, lile dongo likawa nafsi yake. Manake Mungu sio ndo akamuumba mtu, manake Mungu alishaumba katika roho, roho ilishaumbwa tangu aliposema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Roho ilishatangulia. Alafu manifestation ya roho ni dongo. Kumbe penye roho panatokea roho ya ubora. Penye roho panatokea solution. Neno likishatamkwa rohoni tulinangojea tulitimie kwenye mipaka ipi, kwenye namna ipi, kwenye jinsi ipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatamka, Mungu anafanya kwenye roho ya ubora. Usisahau. Kwa Mungu akawa usema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Aliposema roho ilishaumbwa, tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, maana Mungu ni roho, kwa hiyo alishaumba roho. Ila aliposhika dongo akalipulizia pumzi, maana akafanya mwili. Sio akatengeneza roho, likafanyika tu lijumba. Kwa kati ya mwili na roho kilichoanza ni roho, ndio kikaja mwili. Kwa mwili wako usikukosanishe na roho. Mwili wako usikukosanishe na Mungu. Hata kama unateseka, unapitia kwenye mapito gani, usitenganishwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho yako imemexperience Mungu kuliko mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ni idea ya neno. Mwanzo 1:26. Lakini pia andika mwanadamu ni neno. Yohana 1:14. Yohana 1:14. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Panatosha hapo tu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Mwanadamu ni neno. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, katoka idea ya neno, alishaumbwa roho katika neno. Mimi ni neno. Kwa kila mwanadamu unayemwona ni neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, naye neno, hebu sema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Identity ya mwili ni nini? Ni jina. Identity ya mwili ni nini? Jina. Jina ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Identity ya mwili ni roho. Tunapotoa majina kwa watoto, sio tunaupa mwili, tunaipa roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndo inakuwa named. Roho ndo inapewa jina. Uasisi wa majina ulianza tangu pale Adamu anatoa majina. Mungu akamwambia kila kilichoumbwa akipe majina. Kwa tafsiri yake Adamu pia akatoa mpaka majina malaika. Mpaka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni roho. Kwa muda mwingine kuna mechanism zinaingia kupitia majina yetu, alafu hatutoboe kwa maana ziko kwenye uhusiano wa moja kwa moja na jina. Hebu sema kila uhusiano unaonipa kutokutoboa ulioingilia kupitia jina, huo uhusiano ninauvunja kwa damu ya Yesu. Okay. Kwa mwanadamu ni neno, wewe ni neno. Yaani wewe umetoka kwenye kinywa cha Mungu. Andika, kilichoumbwa na Mungu kina uhusiano na kinywa cha Mungu. Kilichoumbwa na Mungu kina uhusiano na kinywa cha Mungu. Utasoma Isaya 55:11. Kilichoumbwa na Mungu kina uhusiano na kinywa cha Mungu. Hey, mwanadamu katokea kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichoumbwa na Mungu kina uhusiano na kinywa cha Mungu. Kwa kila mwanadamu anatembea kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo utakutana aliingia sasa hivi. Yaani mimi nikimtamkiaga mtu neno linakuaga. Afu nikiotaga ndoto inatokeaga. Hey! Kwa nini upo uhusiano wa moja kwa moja kwenye kinywa cha Mungu? Lakini kwa nini kwa wengine havitokei? Kwa sababu hawajui kukitendesha kinywa cha Mungu ndani ya kinywa chao. Lazima ujue jinsi ya kukitendesha kinywa cha Mungu, kukifanya kinywa cha Mungu kiakti, kukifanya kinywa cha Mungu kitendeke. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 55:11. Kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kilichoumbwa na Mungu kina uhusiano na kinywa cha Mungu. Kilichoumbwa kina uhusiano na kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ili uone matokeo ya kinywa cha Mungu kwenye mwili wako, kwenye uumbwaji wako, kwenye maisha yako, jua namna ya kukitendesha kinywa cha Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa utawezaje kukitendesha kama Baba mbinguni hajakufunua? Ni ngumu. Kwa hiyo ili uweze kutendeshwa kwenye neno, lazima Baba mbinguni akufunue kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la kinywa. Mimi naenda, mimi nakula, mimi nafanya haya maneno. Unaambia Mungu nifunue kwenye maneno. Maneno yangu hayatakuwa kawaida kama wengine wanavyotamka. Neno langu nikilitamka likalete athari rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia hivi kwa sababu usipokuwa makini, maanake kuomba ni neno. Nini maana maombi? Maombi ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Si tu mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, ni maneno. Baba nitendee hili, Baba nifanyie. Hata ukiingia kuomba rohoni unatamka maneno. Kwa kama maneno yako hayana athari, maanake unaomba maneno butu. Ni kama yule mbwa asiyekuwa na meno, hawezi kung'ata, si ndio? Kwa kuna watakatifu rohoni wametolewa ukali wao, wametolewa asili yao, wametolewa ile namna yao. Kwa nini? Shetani amewafanya wasifunuke katika roho, wamekuwa butu rohoni. Msema sitakuwa butu rohoni. Kila kinachonifanya kuwa butu rohoni ninakipiga kwa damu ya Yesu. Amen. Andika kitu hiki: kumjua Mungu ni kufunuliwa neno, na kuto kumjua Mungu ni kufunuliwa. Kumjua Mungu ni kufunuliwa neno, na kuto kumjua Mungu ni kuto kufunuliwa neno. Kwa mimi nitajua wewe umejaa Mungu kiasi gani, ni neno la Bwana kufunuka kwako. Wewe umjui Mungu kwa kiasi gani, ni neno la Bwana kufunuka kwako. Utasoma katika kitabu cha Samuel wa kwanza 3:7. Samuel wa kwanza 3:7. Sasa kiwango cha kumjua Mungu ni kiwango cha neno kufunuka kwako. Maneno yako yana athari kiasi gani? Neno moja tu unalotamka lazima lilete athari kwako. Lakini ukiona lilete athari kwako, hata wale unaotamkia lilete athari kwao, maana yake ubutu. Kwa hata level za rohoni huna level, kuna kiwango fulani umemiss. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana muda mwingine lazima useme mimi ninajiinua kwenye upeo wa mamlaka wa maneno. Amen. Hapo utasoma Samuel wa kwanza hiyo. Samuel wa kwanza 3:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usisahau kitu hiko. Andika aina ya mwisho. Nasema kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni kufunuliwa na Baba wa mbinguni. Aina ya mwisho ni kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sasa unaweza ukaimagine yule Mkristo ambaye anatembea lakini afunuki katika roho. Maana yake amemiss kipengele cha kwanza cha kufunuliwa na Baba wa mbinguni. Kwa maana yake hawezi kuona impartation za Baba wa mbinguni ndani ya maisha yake, na hawezi kuona udhihirisho namna yote wa Baba wa mbinguni katika yeye. Hem, sema napokea udhihirisho katika mimi. Napokea udhihirisho katika mimi. Katika jina la Yesu. Okay, andika kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Warumi 8:19. Warumi 8:19. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote vinatazamia tena kwa shauku nyingi. Shauku ni zaidi ya hamu. Yani, kwa nini hawafunuki? Kwa nini viumbe vyote vinataka kufunuliwa kwa wana wa Mungu, vina shauku hiyo? Kwa tafsiri yake wana wa Mungu wamefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kweli wewe ni mwana wa Mungu lakini umefunikwa. Hebu sema leo nafunuka. Mimi na familia yangu tunafunuka kwa jina la Yesu. Biblia inasema vina shauku nyingi, si kidogo, nyingi, kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Maanake Mungu anataka wewe ufunuke katika roho, maana ni mwana wa Mungu. Utembee kama mwana wa Mungu, ulale kama mwana wa Mungu, uamke kama mwana wa Mungu, uwapo kwenye jangwa uwe kama mwana wa Mungu, uwapo kwenye maji mengi kama mwana wa Mungu, uwapo kwenye moto kama mwana wa Mungu, wakati wa furaha kama mwana wa Mungu, wakati wa huzuni kama mwana wa Mungu. Majira yako yote na nyakati zako zote na ile misimu yote ya rohoni ni kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna miss kutembea kama wana wa Mungu. Likisha kuja tufani zito turururu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipoona anazama akasema Bwana niokoe. Lakini kwa nini alizama? Hakutembea kama mwana wa Mungu. Kwa nini Yesu hakuzama? Yesu aliendea ile chombo, Alitembea kama Yesu. Amen. Alitembea kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro alitembea kama Petro, kutembea kama mwana wa Mungu. Aliposema hivi, kama yeye kweli Yesu niamuru nije, alipomwambia njoo, manake akatembea kwenye identity ile ya uwana, akashuka kama mwana. Lakini alipoanza kupiga hatua tu, uwana ukaanza kupotea, mawimbi kidogo ukapotea, akaanza kuzama, akaanza kuzama kama Petro, sio kama mwana. Mwana wa Mungu azame. Amen. Mwana wa Mungu, alafu mnadhiri wa Mungu hafi kizembe. Wewe uteseki kizembe. Sema, ninarudisha mateso yangu kwao. Ninarudisha mateso yangu kwao. By power, by force. Ninarudisha mateso yangu kwao kwa jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akupe hiki, utembee kama mwana. Bwana Yesu, andika kitu hiki. Uhusiano na Mungu upo katika asili ya kuzaliwa. Uhusiano na Mungu upo katika asili ya kuzaliwa. Tulizaliwa kama nani? Utasoma katika kile kitabu cha Yohana 1:12, 13. Kwa unaweza ukapata picha. Kuna watu wanakuwa lakini hawawi kama wana, wanakuwa kama wao. Nilishakataa kama mimi, identity yangu nilishaikataa, nikaikubali identity katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jikatae wewe, jikubali katika Mungu. Ukijikubali katika Mungu, hata katika mwili watu wakakuonaje, wakasemaje, ukawaje? Hey, kwa sababu Mungu amekukubali, lazima akukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusome Yohana 1:12, 13. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hey, walizaliwa si kwa damu, walizaliwa si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wewe hukuzaliwa kwa damu, hukuzaliwa kwa mwili, hukuzaliwa kwa mapenzi ya mtu. Maana ninazungumza na roho yako, ndio ninazungumza nayo. Mwili ni geresha tu hapa, ila roho ndio inaelewa mimi nasemaje. Kama unanielewa sema hey, umezaliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili jumba likiteseka, acha liteseke. Unasema tu ni salama rohoni yangu, ni salama rohoni mwangu. Aliandika tenzi ya salama, alipata ajali kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu yote ilikatika. Lakini akasema okay, nimepata hii ajali kubwa, okay, but ni salama rohoni mwangu. Ni salama. Mwili umeumia lakini roho iko hai. Hey! You know, roho yako haijawahi kupitia jaribu unalopitia. Roho yako haijawahi kuumia ulivyoumia. Ni mwili ndio unaumia. Alafu mwili ndio unaathiri roho, roho ndio inapata tabu. Hebu sema kila tabu iliyoletwa na mwili leo ninaikataa. Leo ninaikataa. Ni salama rohoni mwangu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo wewe ulizaliwa katika roho. Kama ulizaliwa katika roho, hukuzaliwa katika mwili. Kama hukuzaliwa katika mwili, maana yake ulizaliwa katika roho. Aliyekuzaa rohoni ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Maana ni kopi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina lingine la Roho Mtakatifu ni nani? Ni Roho. Kwa hiyo wewe ni nani? Ni Roho. Ulizaliwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upo uhusiano katika kuzaliwa. Kwa hiyo mimi na wewe tunao uhusiano wa moja kwa moja katika kuzaliwa kwetu, maana tulizaliwa katika roho. Hata kama una mapungufu, okay, unayo wewe, lakini ulizaliwa katika roho. Hata kama unateswa na udhaifu, ni wa kwako, lakini huo ni mwili, maana huo ni mwili, ni jumba tu la mwili, maana ni jumba tu, lakini bado roho yako iradhi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kitu hiki. Umiliki wa kumilikiwa rohoni umeketishwa katika kuongozwa na dash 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 dash. Umiliki wa kumilikiwa rohoni imeketishwa katika kuongozwa na dash dash dash. Yani possession Ya kumilikiwa rohoni imeketishwa katika kuongozwa na Warumi 8. Warumi 8:14, 16. Biblia inasema kwamba kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hapa tu inatosha. Inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kumbe hatukupokea hofu. Kwa nini unapata hofu? Kwa nini unapata mashaka? Kwa nini unaumia? Hatukupokea roho ya kuumia, hatukupokea roho ya mashaka, hatukupokea roho ya kutaabika, hatukupokea roho ya kuchoka. Lakini kwa nini tunapitia hayo? Hizi ni roho nje ya roho wa Mungu, lakini leo tumeingia ndani ya roho wa Mungu. Hey! Amen. Tutatembea kama watoto wa Mungu, tutaenenda kama watoto wa Mungu, maana Roho mwenyewe anatushuhudia, yaani yupo mshuhudiaji wetu. Hey! Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, mshuhudiaji wangu upo, mshuhudiaji wangu upo. Mimi ni mtoto wa Mungu, nitabarikiwa, nitafanikiwa, nitapata yote ninayotaka katika jina la Yesu. Usisahau hili, umiliki wa rohoni umeketishwa katika kuongozwa na. Kwa hiyo kama kuna roho wa Mungu, trust me, kuna roho nje ya Mungu. Usisahau hilo. Kama roho wa Mungu anatupa sisi tafsiri tofauti, yani kitendo cha roho wa Mungu kuungana na sisi katupa tafsiri tofauti, tukaonekana tofauti. Tafsiri yake ni kwamba roho nje ya Mungu ikija pia itakupa tafsiri tofauti, utaonekana tofauti. Kama roho wa Mungu alikuja na akatuathiri sisi tukawa watoto wa Mungu, roho nyingine nje ya Mungu ikija itakuathiri wewe, itakuwa ni mtoto wa nje ya Mungu. Kuwa makini, lazima ujue mimi ni mtoto wa ndani ya Mungu, nje ya Mungu. Amen. Kwa kinachomwathiri mtu ni roho inayomwongoza mtu, kinachompa mtu maana wewe ni fulani. Amen. Tunamaanisha hivi katika wewe ni ile roho iliyo nyuma ya mtu. Katika kila roho kuna roho zinginezo. Sasa sisi watoto wa Mungu tuna roho wa Mungu, ila watoto nje ya Mungu ana roho nje ya Mungu. Kwa mpaka zile roho zilizo nyuma ya zinaweza kuleta huyu mtu amiliki kiwango gani, atawale kiwango gani, afanikiwe kiwango gani, ni roho ndani ya. Msema kila roho nje ya Roho Mtakatifu, kila roho nje ya Roho Mtakatifu inayonipa maana tofauti, hiyo roho ninaifyeka leo, najitenga nayo leo, najitenga nayo leo, najitenga nayo leo, najitenga nayo katika jina la Yesu. Sasa sikia kitu hiki, try to maintain your spiritual weight. Usisahau kuna kitu kinaitwa spiritual weight, uzito wa kiroho. Una uzito gani rohoni? Hey! Yaani unavyojiona hivi katika mwili ni tofauti katika roho. Kama katika mwili unao uzito, maanake tunajua mwili umekuwa kwa namna fulani, afu unao uwezo wa kufesi mambo fulani. Mwili ulio dhaifu, kuna mambo tunasema huwezi kuyafesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile spiritual weight ya mtu inaweza kupelekea mambo fulani ya rohoni akaenda au yakakwama. Hey, jiongeze uzito rohoni. Kuna siku Bwana akanipeleka kwenye mizani rohoni, nikakanyaga, nikaanza kujiona nasomekaje. Unasomekaje? Wewe uzito wako ukoje rohoni? Na ndio maana kuna muda mwingine mwambie Bwana, leo nataka niujue uzito wangu rohoni. Hey, nisije nikasoma moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikajiona nimesoma. Nilikuwa kwenye manamba makubwa makubwa mpaka nikashangaa. Hey, ndipo Bwana akasema hivi, nionavyo ni tofauti na watu waonavyo. Yaani hivyo ulivyo ni tofauti kabisa na Mungu akuonavyo. Hebu sema ni tofauti. Ni tofauti. Naongeza uzito wa rohoni kwa damu ya Yesu. Iko hivi, watu wa boxing wanapambana kwa weight. Yaani wanakaa kulingana na weight yako ndio wanakupangia mtu. Usilisahau iko kitu.
Ndivyo tulivyokuwa rohoni. Kuna mambo hatuwezi kuyafikia kama sisi ni wepesi rohoni. Rohoni tunataka watu wagumu, watu walioshindikana.
Yes.
Tunataka watu waliokuwa mavyuma, watu ambao hawana moyo tena wa damu na nyama, maana unachoka. Tunataka watu wenye moyo wa chuma.
Yes.
Amen. Watu ambao hawana fahamu kama hizi. Tunataka watu wenye fahamu za moto. Mungu ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata watu wa tofauti na dunia hii. Huko ndio kunaitwa rohoni tunapozungumzia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikishe kwanza weight yako ya kiroho ikoje. Hebu sema ninajiongeza weight. Najiongeza weight. Nikawa na weight kubwa ya kufesi mambo makubwa na nikayazidi. Najiongeza weight. Najiongeza weight kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna aina za kufunuliwa. Kuna kufunuliwa kwa Baba mbinguni kwetu, alafu kuna kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa uko mwana alafu usijijue kama mwana, maana utambulisho wako umefichwa, umetekwa, umeibiwa. Amen. Kwa tembea kama yule aliyefunuliwa katika wana, katika mwana. Tembea kama mwana. Jua wewe ni mwana, hata kama upo kwenye magumu, wewe ni mwana. Ugumu hauwezi kuondoa uwana wako. Wewe ni mwana, wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini pia kuna kufunuliwa kwa Baba wa mbinguni kwetu. Baba wa mbinguni anakufunulia yale magumu, anakufunulia yale mazito, anakupa siri ambazo hukuwahi kuzijua. Nikasema kuna mafumbo ya rohoni, lakini pia nikasema kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Alafu kuna kufunuka kwa neno. Kuna mwambia Baba yangu wa mbinguni, leo ninafunuka kwa neno. Leo ninafunuka kwa neno. Leo ninafunuka katika yale mambo ya rohoni ambayo umewaandalia wampendao. Unasema leo nimefunuka katika yale mambo ambayo sikuwahi kuyasikia, nataka nikayasikie yakifanyika kwangu mimi. Unaambia Mungu leo ninafunuka katika jina la Yesu. Ukiishi katika upeo wa kutembea katika Baba mbinguni, yaani ukiishi katika upeo wa kufunuliwa katika Baba mbinguni na ukaishi katika upeo wa kutembea kama mwana wa Mungu, hutabaki kama ulivyo. Shetani ameteka watu kwenye kubaki kama walivyo, na jinsi ya kuwa nje ya vile ulivyo ni kutembea kwenye haya maarifa. Sema Bwana Yesu, nisaidie katika jina la Yesu. Amen.